Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na moja kwa moja basi niruhusu nianzie katika eneo lipi? Naam, kuna mambo ambayo yalifanyika ya ajabu ajabu. Naam, nianzie eneo la Shanzu kule Mombasa. Shanzu Mombasa, kuna habari kwamba juhudi za mzee wa hapa za kutaka kumtenganisha bintiye na mwanaume mwenye mke na watoto ziliambulia patupu binti alipofunguka na kudai kwamba alikuwa anampenda jamaa kwa dhati. Yaani huyu ni mzee, unaangalia unaona huyu mtoto wako. Alafu mtoto mwenyewe anafanya uamuzi, anataka kuolewa kama mke wa pili kwa mtu ambaye ana mke na watoto. Kwa hivyo mzee akajua, it's not the best decision for my daughter. Akajaribu, akajaribu, ikaambulia patupu. Msana akamwambia, daddy, sitaki maneno. Huyu mimi nampenda kwa dhati. Kwa hivyo sitaki issues. Kama mzazi hapo utadu. Kwa hivyo ikabidi tu mzee akafika mahali akasema, nimejaribu kumzuia kwa sababu naona future yake hajasikia, kwa hivyo nifanyeje? Akaacha. Wazazi sometimes wazazi wanaona pale mbele, lakini watoto hatuoni. Mungu tusaidie. Naam, nikitoka kule nikaachia tu hapo. Nikitoka kule maana hatujui, lakini tuomba Mungu asaidie msichana afunguke macho. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini, nikiwa bado kule pwani. Malindi kuna mwanadada mmoja wa hapa alijifanya chizi ili kujua iwapo mpenzi wake anampenda kwa dhati. Wakati mmoja anasema anapenda kwa dhati mzee wenyewe, mwingine hapa ana mpenzi ndio, lakini ai akafikiria akafanya njama, akaambia mwenzake pigia, akapigia mpenzi wake akamwambia, nani ako na akili mbaya, sijui wamemfunga na kamba hivi na hivi. Akaambia mpenzi wake ndiye ajue. Wewe unafikiria nini ilifanyika after? Mtu akikutest hivyo, ufikirie yule mpenzi wako anataka kumuoa amechizi. Utamwoa ama utamwacha? Tafakari zaidi. Ilifanyika kule Malindi. Ikitoka kule nikaenda Transmara Narok, ambapo basi yasemekana kwamba kule Narok na kabla pale nikafika eneo la Matuu mjini ambapo kuna mzee mmoja ambaye alikuwa na kizaazaa. Yaani mama ametoka nyumbani, mzee alitoka mapema akaenda shughuli, akafika town kwenye hoteli akaona gari lao. Mama akaenda pale akaambia mzee, baba, si unimpeleke nyumbani. Baba akamwambia, hata siendi nyumbani, naenda eneo la Thika. Kisa na maana mzee kumbe alikuwa na nia zake, mama alikuwa amempata. Really? Okay. Nikimalizia basi eneo la Transmara Narok, yasemekana kwamba kuna mshirika mmoja alimsomea pasta wake. Kwa nini unasomea pasta? Really? Usimnyoshee kidole, lakini alimsomea pasta yake. Kisa na maana eti pasta alikuwa amemwambia wewe umechelewa kanisani mwezi uliopita. Kwa hiyo baada ya kumsomea raundi akasema zamu ni yako. Pasta alichelewa kufika kanisani. Jamaa akaamua kusomea pasta wake. Ambia pasta, wewe nawe mbona unachelewa kanisani? Wewe unasema watu wasichelewe na wewe unachelewa. Kabisa, una guts za kusomea pasta wako eti amechelewa kanisani. Hey, ulimwengu na watu, semi kitu. VMM kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Naam. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema, subscribe. Chini ya video hiyo kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, na tuzidi kusemezana zaidi. Make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Wewe unaweza ukamsomea pastor wako. Haya, tafakari zaidi. Victor Mandala, subscribe.